Wanajamii wamefurika asubuhi hii ya saa 4 ya Afrika Mashariki. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nitapiga story na moja kati ya wakufunzi ambao wapo kwenye matatizo, lakini ni watu maalum kwenye tukio ambalo linahusisha shirikisho, lakini pia kusuluhisha timu ya Makabe Mauzo Dragon Club United pamoja na timu ya Asku. Kocha, habari yako?
Nzuri nzuri.
Ya labda wa mafanzi ambao hawajatuelewa, lakini pia wangetaka kukujua kwa majina, lakini pia mkufuzi wa timu gani?
Kwa majina naitwa Nyakabaruani, jina maarufu Uraga.
Okay.
Mimi ni kocha wa timu ya Makabe Hasira.
Yes, ni kwamba hii leo uko hapa majira saa 4 asubuhi na hatujui kitu ambacho kimekufanya uje hapa asubuhi ni kitu gani?
Kitu ambacho kilichosababisha nije hapa ni kuhusu tatizo letu kati ya timu yangu na timu ya Mauzo Dragon.
Okay.
Leo.
Ya, tatizo ambalo tayari ilikuwa limeamuliwa kwa Mauzo Dragon kupewa pointi 3 ushindi kama wa mezani baada ya dawa hadharani ambazo Makabe Hasira mlionyesha baada ya kukata rufaa. Unahisi labda mlikata rufaa kwa nini na kwa nini mlipoteza mchezo?
Tulikata rufaa kwa sababu ya kuona tumenyanyasiwa kuhusu kwenye idara la nidhamu, hawajaingia kwenye sheria mzuri zaidi zaidi.
Okay.
Ndio tumeona bora tufanyeje, bora tu tukate rufaa.
Kata rufaa.
Ndio maana tumefika hapo baada ya kukata rufaa.
Yes, barua ya awali ilikuwa inazungumziaje kuhusiana na nyie kupoteza point?
Barua awali iliongea kwamba sisi tumetupa dawa hadharani.
Okay, hadharani.
Ndio kulingana na kanuni.
Kanuni.
Sio kanuni.
Yeah.
Sijasema kuhusu kanuni. Kulingana na nini?
Na barua
Na barua ambayo iliyotolewa na nidhamu.
na shirikisho.
Ndipo tukaona sio vema hapa, hawa tayari kuna kitu ambacho kimetendeka, hatujui ikiwa kumetendeka kitu gani.
Yeah.
Tukaamua tufanyeje, tukate rufaa. Na ndio maana baada ya kukata rufaa viongozi wakatusikiliza, wakatusema basi njooni hapa. Ndio maana tumefika hapa kwa leo.
Yes, ishara labda ya kuambia Makabe Hasira walitupa dawa golini ya, ni kweli aidha itakuwa sio kweli?
Mimi kwangu sio kweli, kwa sababu hiyo dawa yenyewe mimi sijaiona. Nikiwa ni dawa basi tu watupe ile dawa yenyewe tuione pale mezani, tutakubali. Basi ndio hicho.
Na kwanza tuingie hapo hapo kocha, dawa labda ni kitu gani? Maana we ni mchezaji ambaye ulicheza mpira kabla ya kuwa mkufunzi na ndio maana unaendelea kufanya vizuri. Dawa mpirani ni kitu gani ambacho labda hukijui?
Mimi sijui ikiwa naweza kaongeaje kuhusu dawa, kwa sababu dawa mimi kwa upande wangu sifahamu dawa. Lakini mimi naweza kusema kwamba Panado ni dawa vinginevyo. Ikiwa ni Panado, ikiwa ni vinginevyo, hapo nakubali, kwa sababu kuitwa dawa kufanyaje? Mimi haya siyajui. Ndio.
Barua yako ya rufaa inasemaje kuhusiana na hichi ambacho tayari shirikisho walikuwa wamekiamua?
Yaani barua yangu mimi tena siwezi nikaongea kwa sasa. Kwa sababu tayari ilisha kwa ofisini.
Siri kule.
Yaani hicho ni mambo ya shirikisho na matimu wafanyie kazi basi. Kuhusu menginevyo mimi siwezi nikaongea kuhusu.
Yes, muliitwa mkasikilizwa Makabe lakini pia Mauzo Dragon, si ndivyo?
Ndio tuliitwa na ndio maana tumefika kwa sasa.
Kwa tofauti kabla ya kutoa maamuzi ya nidhamu mliitwa au hamkuitwa?
Sisi mimi sifahamu kwa sababu sikupata taarifa ikiwa tumeitwa. Ingekuwa eti tumeitwa, mimi mwenyewe ningekuwepo.
Yani ni kama hamjaitwa. Hii leo mnakata rufaa, mnahisi labda asilimia za nyie kutusua zitakuwepo?
Ndio zitakuwepo kwa sababu cha kwanza mimi nimepata ushindi wangu kwa nguvu zangu.
Ndani ya dakika 90.
Hiyo hivyo. Sasa nije tu nitolewe hivi hivi? Hapana, mimi na matumaini kwamba nitapita.
Kuhusiana sasa, ikibainika labda dawa kweli zilitupwa, utaomba ushahidi gani wakati dawa kwa mfano ikionekana mlizitupa golini?
Mimi tayari nimeshaongelea kuhusu hilo. Nimeshaongelea kwamba ili mimi nijue kweli kweli nimetupa dawa au dawa ipo, watoe hiyo dawa. Na ambaye anayetoa taarifa ya dawa sio wengine, ni kamishna mechi. Wamechukua dawa. Ikiwa amechukua dawa, hiyo dawa uwaga inapelekwa wapi? Mezani pale. Baada kwenye ripoti ndipo wanaandika, wanaweka na ile dawa wanipeleka pale. Ndio. Sasa hiyo ya kusema kwamba umetupa dawa vinginevyo,
Lakini kama ulivyosoma kanuni ya ligi hii ya watoto wadogo Championship ni kwamba kanuni ya dawa ipo haiza haipo.
Sio ligi hii. Ligi zote kambini hiyo kanuni uwaga. Lakini je, swali sasa limejitokeza. Je, hiyo kanuni uwaga inafanyiwa kazi?
Yes, ni mara ya ngapi labda binafsi wewe kama mkufunzi ambaye sio mara ya kwanza, sio mwaka wa kwanza, sio msimu wa pili unaifundisha timu ya Mazingira ya hapa nyumbani, hujawahi kusikia kesi yoyote ambayo inahusiana na dawa hadharani?
Kwanza kitu ambacho nitakachotanguliza ni kwamba sisi tuliwahi, kuna ligi ambayo ya Kasako tuliwahi kupambana Miracle. Miracle ikawa imefanya mambo kama hayo, tukaandika tukayapeleka hapa kwa ofisini. Jibu ilipotokea hapo ilitokea kwamba sisi kama shirikisho hatufahamu nini dawa, tukawa tumerizika, tukakaa tukatulia. Tukaenda ligi nyingine ambayo iliyojitokeza, sijui kama ilikuwa ligi gani ile, tukawa tumepambana na Fizira. Fizira yenyewe tukaandika tukapeleka hapa, jibu ikatoka hivyo hivyo. Unaona? Cha tatu kwenye ligi hii moja hii ambayo tuko nayo hapa, mechi ya ufunguzi kati ya Bilombe na B3, TV zenyewe zipo zinaweza zikaonyesha ukweli. Timu ya Bilombe ilitupa, timu ya B3 ilitupa. Shirikisho ilichukua majukumu gani? Na ambao waliotunga sheria ni wanani? Ni shirikisho. Sasa wewe ikiwa wewe umetunga sheria yako, unaweza ukategemea tena mtu ameshakosea, unaweza ukategemea tena mtu aje alalamike kwa sababu ya tendo wakati wewe mwenyewe tayari umeshaliona. Ndio hivyo ndugu yangu.
Yes, kuhusiana labda na mtazamo wako ulikuwa ni upi kuhusiana na hili swala la dawa hadharani, lakini pia suluhisho linaweza ikawa ni nini kwa mazingira, lakini pia soka la hapa nyumbani?
Mimi kitu ambacho naweza nikaongelea hapo ni kusema kwamba kwanza sisi timu turizike kwanza na matokeo ambayo yanatokea uwanjani, kwa sababu katika mechi zile kama vile za mtoano hakuna mechi ambayo unaweza kusema eti kutatoka drone. Hapana, hakuna mambo ya drone, lazima mshindi awepo, na yale ambayo yaliyotokea basi yakubali.
Lazima mshindi awe.
Mimi waga nikifungwa lazima nilipigwa 3-0 na Asco kule, nilikubali, na Asco yenyewe ilitoa madawa vinginevyo ikatupa, lakini kawaida tayari mpira umeisha.
Unakubali na Asku. Yes. Baada ya kuona Asku alitupa dawa, ulipeleka labda malalamiko kwa ajili ya kutafuta nafasi?
Mimi siwezi nikapeleka malalamiko ya dawa kwa sababu ambao waliounda sheria wanajua na wanaona walikuwepo. Kwa nini tena mimi niandike? Kwa nini tena niandike?
Yes.
Ndio.
Una kitu gani labda ambacho ungewaambia mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia chaneli zetu hizi za Soka Kambini Nyarugusu?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kwanza ni kuhusu mashabiki. Mashabiki wa timu zote nne. Nimeongea nini kwa sababu gani? Asco, Makabe, Dragon, Mauzo pamoja na Club United. Waachie viongozi wao wafuatilie, wasifate mambo ya mashabiki na kuhusu mambo ya soka hiyo wao waachane na.
Wafuatilie kesi zao, okay?
Najua kwamba lazima tatizo zitaisha. Na baada ya hapo kingine ambacho naweza nikaongelea ni kuhusu wachezaji.
Okay.
Mchezaji kama mchezaji ni mwajiriwa, mkataba wako unaweza ukaisha hapa ukatoka pale unaingia sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya mazungumzo yako ulipokuwa unatoa, hata sehemu nyingine hawatakuwa na haja ya kufanyaje, ya kukuchukua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na matamshi ambayo na hicho sio kizuri zaidi sana. Hata sisi makocha hatupaswi, na sisi nao ni waajiriwa, hatupaswi kuchukua maamuzi kama vile ya kuongea mambo mabaya vinginevyo na hiyo naweza mkataba wangu unaweza kaisha kwa sasa na naelekea Otro, naingia kwa Asco, naajiriwa.
Okay. Okay. Ajira.
Naweza kaisha mkataba wangu unaweza kaisha Otro, naingia ku mauzo, ni ajira.
Okay.
Naweza kaingia ku club nite timu yoyote ile ambayo itakapo ona kwamba mimi nafaa kwao na mimi naridhika na yale ambayo walio niahidi, lazima nitaingia.
Yes. Utahama.
Yani haipaswi
Kuzungumza hovyo hovyo, yes.
kocha, wachezaji pamoja na mashabiki kuzungumza mambo ambayo sio kwa ya msingi zaidi sana.
Ya msingi. Yes, mtazamo wako labda upande wa kesi hizi ambazo zinaendelea hususan Makabe dhidi ya Mauzo, ukifikia hatua unapoteza mchezo utajisikiaje, iza utachukua hatua gani?
Mimi kama mimi ni kocha. Mimi siwezi nikaongea kwamba naweza kafanyaje kwa nikafanyaje.
Okay.
Lakini kila ambacho uongozi wangu utakavyo kifanya ndicho hicho. Na mimi nafuata, mimi nimekuja hapa kama vile kuja tu kuwasindikiza.
Na sina hata muda hata dakika 2 za kuongea kwa sababu hayanihusu mimi, ambayo yanayonihusu mazoezi ya timu yangu, na bado timu yangu tunaendelea mazoezi ya kwa sababu gani? Kwa sababu tuna matumaini ya kusema kwamba tutapita. Basi ndio hicho.
Yes, baada ya kumsikiliza kocha Uragaa wa timu ya Makabe, mimi ni Captain Eli Milagroso. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya update zetu ambazo zinajiri kila siku, ambayo tunakuletea vipindi vya michezo na burudani. Bye.